Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, na tunaendelea na darsa yetu ya mnasaba wa Ramadhan, Ithafu Ahli al-Iman bidurus shahr Ramadhan. Leo tupo katika darsa nambari 13, ad-darsu thalith ashar, somo la 13, fi bayani ma yukrahu lisaim, katika kubainisha yale ambayo yanachukizwa kwa aliyefunga. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ikhtassa siyama linafsihi, ameihusisha funga katika nafsi yake, min baini sairi al-a'mal, kati ya matendo mengine. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi, khairu sahbin, marafiki waliobora, wa ahli, na watu waliobora. Amma ba'd, i'lamu, fahamuni, anna as-saima, hakika aliyefunga, fi ibadatin adhima, yupo katika ibada kubwa. La yaliqu bihi, aifungamani kwake, an yuaqira safwaha, achafue usafi wake, bima yukhillu biha, kwa yale ambayo yanayokosesha ibada hiyo, min alaqwali wal af'al, katika kauli na vitendo, ghairi almunasaba, visivyonasibiana, ghairu almunasibati, visivyonasibiana. Liannahu, sababu hakika yake, fi ibadatin, yupo katika ibada, maadama saima, muda wa kuwa ni mwenye kufunga, hata fi halati naumihi, mpaka katika muda wakati wa kulala kwake, mpaka katika hali ya kulala kwake, hata fi halati naumihi, mpaka katika hali ya kulala kwake, idha qasada bihi taqwa, pindi atakapokusudia kwa huo idha qasada bihi at-taqwiya, idha qasada bihi at-taqwiya, pindi atakapokusudia kwa kulala huko kupata nguvu, ala siyam, juu ya kufunga, wa salati al-laili, na sala ya usiku, yani akafunga akalala, lakini lengo la kulala kwake kwa ajili ya kupata nguvu ya kufunga au kwa ajili ya kusimama sala ya usiku. Fa inna naumahu yakunu ibadatan, hakika ya usingizi wake unakuwa ni ibada. Fala yambaghi lahu, haitatikani kwake yeye, an yatalabasa, achanganye changanye mambo, bihalatin, kwa hali ambayo la tatanasabu ma hadhihi alibada, ainasibiani pamoja na ibada hii. Walihadha, na kwa sababu hii, kana salafu salih, walikuwa wema waliotangulia, idha samu, pindi wanapofunga, jalasu fil masajid, wanakaa misikitini, waqalu, na wamesema, nahfadhu sawmana, tunahifadhi funga yetu, wala naghtabu ahadan, na wala tumsengenye yeyote, hirsan minhum, hii ni pupa itokayo kwao, ala siyanati siyamihim, juu ya kuilinda na kuikinga funga yao. Walmuslimu saim, na muslim muislamu aliyefunga, la yataayanu alayhi, ayainiki kwake yeye, la yataayanu alayhi, ayainiki kwake yeye, an yakuna daiman fil masjid, yani awe muda wote yupo msikitini tu, yani muda fulani yupo msikitini, yani kaainika kwa jambo hilo, jambo ambalo haiwezekani. La yataayanu alayhi, yani ayainiki kwake, yani kuainika, kujulikana kwamba fulani bwana saizi ukimtaka utamkuta msikitini, yani haiwi hivyo. Liannahu, sababu hakika yake, yahtaju ila muzawalati a'mal, anahitajia kufanya kazi, yahtaju ilaiha fi maishatihi, anahitajia kazi hizo katika maisha yake, inabidi atafute riziki, atoke akatafute futari, unaona. Kwa hiyo haiwezekani muda wote kama ametulia msikitini. Lakini Sheikh anasema yajibu alayhi almuhafadhatu ala hurmati siyamihi aina kan, lakini ni wajibu juu yake kuhifadhi utukufu wa funga yake popote itakapokuwa. Fayahrumu alayhi, ni haramu juu yake atafawuh birradii min alkalam, kuzungumza mabaya katika maneno, kasabi washatmi, kama vile kutukana na kutusi, ndo maana moja, sabu washatmi maana moja. Walau sabbahu ahad, na lau akimtukana yeye yeyote, walau sabbahu ahad, na lau akimtukana yeye yeyote, au shatamahu, au amemshtumu, ndio huko kumtukana, la yuraddu alayhi bilmithli, amrudishie mfano wake na wewe pia. La, liqauli sallallahu alayhi wasallam fima akhrajahu ash-shaykhan an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala idha kana sawmu yawmi ahadikum, pindi atakapokuwa siku ya funga ya mmoja wenu, fala yarfuth wala yajhal, Tendo la jimai, wala wasizungumze maneno machafu, wala yajhal, na wala asifanye mambo ya kijinga. Fa in imru'un qatalahu au shatama, ikiwa mtu amempiga au amemtusi, falyaqul inni saim, amwambie nimefunga. Rawahu al-Hakim wal Baihaqi anhu. Laisa as-saim, kutoka kwa Mtume sallam, laisa as-saim, si aliyefunga, min al-akli wash-sharb washurbi, kutokana na kula na kunywa tu. Innama siyam, hakika si vingine, laisa siyam, si funga, bil akli washurbi, kwa kutokana na kula na kunywa tu. Innama siyam, hakika si vingine funga, billaghwi, kwa kujizuia kutokana na mambo yale ya kipuuzi, warafath, na mambo yale ya uchafu, maneno machafu na mambo ya uchafu. Fa in sabaka ahad, ikiwa atakutukana yeyote, au jahila alaika, au amekufanyia ujinga juu yako, faqul, mwambie inni saim. Fadallat hadhihi alahadithu, zimejulisha hadithi hizi, ala anna mimma yataakkadu ala saim, ala anna, kwamba hakika yake, ala anna mimma juu, fadallat hadhihi alahadithu, imejulisha hadithi hii ala, zimejulisha hadithi hizi, fadallat hadhihi alahadithu, zimejulisha hadithi hizi, ala anna mimma yataakkad, juu ya kuwa hakika ya mambo ambayo yanahakikika kwa ala saim, kwa aliyefunga, al-i'tinau bisiyamihi, kuishughulikia funga yake, walmuhafadhatu alayhi, na kuhifadhi juu yake. Wa annahu, na hakika yake, lau taadda alayhi ahad, lau akimfanyia uadui juu yake yeyote, bidharbi washatmi, kwa kumpiga na kumtusi, lam yajuz lahu, haifai kwake yeye, arraddu alayhi, kumrejeshea, bilmithli, kwa mfano, na wewe pia na wewe kadha. Wa in kana alqisasu jaizan, hata ikiwa kisasi kinafaa, lakin fi halati siyam, lakini katika hali ya kufunga, yamtaniu min dhalika, inazuilika kutokana na jambo hilo. Wa yaqulu inni saim, amwambie nimefunga. Wa idha kana dhalika, na ikiwa jambo hilo la yajuzu qisasan, halifai kwa kulipiza kisasi, falibtidau bihi, kuanza kwa jambo hilo, ashaddu tahriman, uharamu wake ni mkubwa, wa a'dhamu ithman, na dhambi yake ni kubwa. Ikiwa kisasi haifai katika hali hiyo, je, kumwanza mwenzio kwa kumtusi au kumfanyia jambo lolote baya ile hali amefunga, jambo hilo dhambi zake ni kubwa zaidi. Lianna al-i'tidaa, kwa sababu kufanya uadui, yahrumu fi kulli waqti, ni haram kila muda, kwa muda wote, yani ni haram, yahrum ni haram fi kulli waqti, katika kila muda ni haram. Kama qala ta'ala, wala ta'tadu, na wala msifanye uadui, inna Allaha la yuhibbu al-mu'tadin, Allah wapenda wale ambao wenye kufanya uadui. Wal-i'tidau fi halati siyam, na kufanya uadui katika hali ya funga, ashaddu shana'atan, ni ubaya zaidi, wa a'dhamu ithman, na dhambi kubwa zaidi. Fayajibu ala saim, ni wajibu juu ya aliyefunga, an yakuffa lisanahu, au zuie ulimi wake, amma la khaira fihi min alkalam, juu ya yale ambayo yasiyo na khairi katika maneno, kalkadhib, kama vile uongo, wanamima, na umbea, walghiba, na kusengenya, walmushatama, na kutukanana, wa kulli kalamin qabih, na kila maneno ambayo ni mabaya. Wa kadha, na vile vile kafu nafsihi, kuizuia nafsi yake, wa badanihi, na mwili wake, an sairi shahawati, kutokana na matamanio mengine, wal muharramati, na mambo mbalimbali ya haram. Liumumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, kwa uenevu wa kauli ya Mtume sallam, man lam yatruk qawla zur, yule ambaye siacha kauli ya uongo, wal amala bihi, na kuifanyia kazi, falaisa lillahi haja, hakuna haja yoyote kwa Allah, fi an yada ta'amahu, katika kuacha chakula chake, wa sharabahu, na kinywaji yake. Wa qawlihi sallam, fala yarfuth wala yafsuq, asifanye rafath, asizungumze maneno machafu mabaya, na wala asifanye uovu. Wa sirru sawmi maqsuduhu, na siri ya funga makusudio yake, kasru nafsi anil hawa, kuivunja nafsi kutokana na matamanio, wal quwwa, na nguvu, ala tahaffudh, juu ya kuhifadhi, min ashaitani wa a'daihi, juu ya shaitan na wasaidizi zake. Qala baadhi ulama, wamesema baadhi ya wanachuoni, yambaghi lahu, inatakikana kwake yeye, an yasuma, afunge, bijamii jawarihihi, kwa viungo vyake vyote, bibasharatihi, kwa ngozi yake, wa biainihi, kwa macho yake, wa bilisanihi, na kwa ulimi wake, wa biqalbihi, na kwa moyo wake. Fala yaghtab, asisengenye, wala yashtum, na wala asitusi, wala yukhasim, na wala asifanye ugomvi, wala yakdhib, na wala asiongope, wala yudhayi zamanahu, na wala asipoteze muda wake, biinshadi al-ash'ar, kwa kuimba mashairi, wa riwayati al-asmar, na kupokea mazungumzo, umepokea la huyu, umepokea la huyu, yani yale mazungumzo yasiyo na faida ndani yake, walmudhikati, na vichekesho, walmadh, na kusifu, wadham, na kusema vibaya, yule bwana fulani moja mbili tatu, yule kadha na kadha, Porojo, bighairi haqin, pasi na haki. Wala yamudda yadahu ila batil, na wala sinyooshe mkono wake kuelekea katika batil. Wala yamshi birijlihi, na wala sitembee kwa mguu yake, ila batilin, kuenda katika jambo la batil. Waqad qala ba'd ulama, hakika wamesema baadhi ya wanachuoni, inna alghibata, hakika ya kusengenya, kama takunu billisan, kama vile kunavyokuwa kwa ulimi, takunu bighairi, kunakuwa kwa kitu kingine, kalghams, kama vile kuashiria, bilaini, kunakuwa kwa jicho, walyadi, na mkono, washafa, na mdomo, kule kuteta, naita kuteta, kalghams, kuteta, muda mwingine kule kuteta kule kwa jicho, kuonyeza, au kwa mkono, kwa mdomo. Kwa hiyo kalghams, kama vile kuashiria kunakuwa kwa jicho na kwa mkono na nini na mdomo. Wasaumu, nafunga, yankusu thawabuhu bilmaasi, zinapungua thawabu zake kwa kufanya maasiya. Wa illam yabtul biha, hata ikiwa haijabatilika, lakini thawabu zake zinapungua. Faqad la yahsulu as-saim ala thawabin, huenda ikawa asipate aliyefunga thawabu, maa tahammulihi taab, pamoja na kuvumilia kwake tabu, biljui wal atash, njaa na kiu, liannahu, sababu hakika yeye, lam yasumi sauma almatluba shar'a, ajafunga funga inayotakiwa kisheria, bitarki almuharramat, kwa kuacha mambo ya haram. Wa amru nabii sallallahu alaihi wasallam lisaimi, na amrisho la Mtume sallam kwa aliyefunga, idha shutim, atakapotukanwa, bi an yaqula, aseme inni saim. Dhahiruhu, dhahiri yake, in annahu, hakika yeye, yaqulu dhalika bilisanihi, anasema jambo hilo kwa ulimi wake, i'lanan minhu, tangazo kutoka kwake, bima yamnauhu, kwa kile ambacho kinamzuia yeye, min arrad, kutokana na kurejesha, ala shatim, kwa aliyetukana, wa huwa siyam, nayo kinachomzuia ni nini? Funga. Wa fi dhalik, na katika jambo hilo, qat'u lishar, kuna kukata shari, wa tadhkiru linafsihi, na kuikumbusha nafsi yake, walishatim, na aliyetukana, bihurmati siyam, kwa utukufu wa funga, liyandafia anhu hasmuhu, ili yazuilike kutokana na yeye mgomvi wake, billati hiya ahsan, kwa jambo ambalo ni zuri zaidi. Kweli bwana huyu amefunga, nimemtukana, ili apate kuzuilika kwa jambo hilo. Wa hadha, jambo hili, wa nasalu Allah azza wa jalla, tunamuomba Allah an yuinana, tusaidie sisi, ala hifdhi saumina, juu ya kuzihifadhi funga zetu, min almunaqidat, kutokana na vitenguzi, walmunqisat, na vitu ambavyo vinapunguza funga, fadhila zake na thawabu zake. Wa an yuwaffiqana li fi'li alkhairat, na tuwafikishe sisi kufanya khairi, wa tarki almunkarat, na kuacha mambo ya uovu na ya munkar. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu alaihi wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi.